Hello, this is Elite-forex Company. Karibu katika session ya leo, na kabla tujaanza session ya leo ni kuomba uweze kuchukua muda mfupi kuweza kulike na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili usiweze kupitwa na mfululizo wa trainings mbalimbali za biashara hii ya Forex. Kabla sijaanza session hii, naomba niwakumbushe pia tunapatikana katika social media kama Instagram na Facebook, lakini vile vile tuko katika Telegram, na pia unaweza ukawasiliana na mimi moja kwa moja kupitia WhatsApp namba yangu ambayo ni 0654548986. Na katika pati ya chini ya video hii kuna comments ambayo ina link za social media zote, group zote na brokers ambao tunawarecommend kwako kwamba ni broker wazuri ambao unaweza ukawatumia kufanya nao biashara hii ya Forex. So kabla sijaanza session hii, pia nikumbushe kwamba bado tunaendelea na huduma yetu ya trainings. So kama unahitaji trainings, karibu sana. Na training zetu zimegawanyika katika sehemu mbili au part mbili, kuna basic part na kuna advanced part. So kama wewe tayari uko na elimu juu ya basic part, tunaweza tukaanzia advanced part na kuendelea mbele. Lakini ukishamaliza hizi part mbili, basic part na advanced part, kutakuwa na mentorship ambayo tunaitoa lifetime. Tunaposema kwamba lifetime mentorship, kwamba bado tutakuwepo tuna discuss juu ya soko, tunachambua na tunaelekezana baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kama havieleweki mpaka pale mtu ambapo ataweza kujitegemea. Na hata kama utakuwa umesoma kwetu na kitu bado hujakielewa au unahitaji kukielewa zaidi, pia tunaweza kurudia mpaka pale tutakapohakikisha kwamba biashara hii ya forex na wewe mwenyewe ukijiangalia unaweza kujisimamia mwenyewe, ndipo ambapo utakuwa ukomo wetu kwako. So moja kwa moja naomba niende katika session ya leo. Na session ya leo ni kipata ambacho nimeamua kukielezea juu ya issue za gap, ambacho hii issue imekuja katika mentorship group. Baadhi ya watu wamekuwa wakiuliza sana juu ya gap, so nikawaelezea, lakini nikaona kwamba nitengeneze session hii ili iweze kuwa msaada kwa watu wengine pia ambao wanatamani kuelewa juu ya swala zima la gap. Sawa? Gap ni kitu cha kawaida kutokea katika market. Sawa? Na kukielezea kwamba ni nini, ni kitendo ambacho price inakuwa inaruka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kuacha sehemu bila kuwepo na trades ya aina yoyote. Ninaposema bila kuwepo na trades, naweza nikasema bila kuwepo kwa candlestick. Yaani candlestick zilitakiwa ziendelee hapa, lakini hazikuendelea, bali baada yake ikatokea ikaruka kutokea hapa kwenda hapa. Sasa hii nafasi ambayo inakuwa inaachwa bila kuwepo kwa candlestick au trades ndicho ambacho tunaita gap. Sawa? Lakini kitu kimoja nataka kikae kichwani kwako. Kwa namna yoyote ile gap lazima lizibwe. Na tunapoongelea kuziba gap, tunamaanisha kwamba kama price imerukia huku juu, ni lazima price irudi chini mpaka kwenye hili sehemu ambapo hakuna candlestick, kuwepo na candlestick. Na candlestick ikisharudi hata kama mpaka kwenye hii ncha ya mwisho, basi tunakuwa tuna consider kwamba gap linakuwa limezibwa. Kwa hiyo ukiambiwa ueleze kwamba gap hapo liko sehemu gani, binafsi ningesema hii candlestick ya mwisho hapa, hii nyekundu ilipoondokea hapa na hii ilipokuja kufungukia hapa, I hope ni hapa juu kwa sababu hii ni bearish candle, hapa juu hapa, hilo ndo gap letu. Sawa? So gap ni hichi kieneo hichi, candlestick ya mwisho na candlestick ya mwisho ilipo, yani candlestick ya mwisho kufunga na candlestick ya mwisho ilipofungukia, hili ndio gap. Sawa? Lakini gap nimesema lazima lizibwe, lakini hatujui kwamba litazibwa kwa muda gani. Sawa? Au itachukua masaa mangapi kuziba au ni saa ngapi? Sawa? Mara nyingi nimekuwa nikiona kwamba market lazima ikamilishe pattern yake, na pattern yake ikishakamilisha ndo market itarudi tena kufanya kuziba gap. Mara nyingi imekuwa imetokea hivyo, lakini sometimes inaweza ikatokea kwamba gap likatokea hapa, market ikaziba kwanza, alafu then ndio ikaendelea na pattern yake, au market ikaendelea na pattern yake kama hapa ilivyoendelea, then itakaja kurudi baadaye kuja kufanyaje? Kuliziba. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba gap ni opportunity, kwamba lazima lizibwe, Lakini ni kitu ambacho inabidi uwe careful kujua pattern gani ambayo inakuwa inatokea hapo, na katika hiyo pattern hiyo gap litazibwa baada ya muda gani. Sawa? So sio kila kitu kwa sababu nimekwambia kwamba gap lazima lizibwe, kwamba ukiona gap hapo hapo tu ndio uingie. Kwa mfano, hapa ilipotokea ile gap, kama mtu ungeingia hapa, sawa, ungeanza kupata raha kidogo kwamba market imeshuka, lakini ungeshangaa kwamba market ingekugeuka na ingeendelea kwenda zake juu. Sawa? Lakini ungeangalia kwa makini ungekuja kugundua hichi kwamba katika Elliott Wave hii tunasema hii ni diagonal. Sawa? Hii ni diagonal ambayo ni hii hapa, ambayo tunajua kabisa kwamba diagonal inakuwa ina wave tano kwa sababu ipo kwenye kundi la impulse, na zile waves za ndani zinakuwa katika fomu ya zigzag. Kwa hiyo zigzag ya kwanza ya wave 1 hii hapa, zigzag ya pili ni hii hapa, zigzag ya tatu ni hii hapa, zigzag ya nne ndio hilo gap ambalo lilitokea, sawa, na zigzag ya tano ndio ile ambayo itaenda kuziba gap. Kwa hiyo hii imeshashuka hapa, hapa, hapa na hapa. Hili soko liko live, so apart from education, hii pia ni opportunity ya kutafuta entry ya kusell. Sawa, kwamba ninacho expect hapo ni kwamba hiyo ni zigzag. Kwa kama ni zigzag, ina maana hii trend line ikivunjwa hii, au ukiona safari tunasubiria ni safari hii hapa, kwa sababu hiyo tayari imeshatengeneza A B, hiyo ni B, then this is C. Sawa, na hiyo itakuwa imekamilisha diagonal katika wave 1, 2, 3, 4 na hii itakuwa ni 5. Sawa, then baada ya hapo market itaendelea kushuka. So ni lazima ujue ni kitu gani kinachoendelea au ni pattern gani inayoendelea katika kuliziba gap. Sawa. Sasa nimejaribu kuskip vitu vingi sana ili kwamba kufanya video hii iweze kuwa fupi na iweze kuwa educational purpose. Mara nyingi gaps zinakuwa zinatokeaga on weekend. Kwa nini on weekend? Kwa sababu kumbuka tuna deal na pair ambazo tunasema ni hela za nchi, na moja kwa moja tunakuwa tuna deal na uchumi wa nchi. Sawa? So uchumi, habari za kisiasa, news ni vitu ambavyo vinaendana. Lakini news haziwezi kusubiri, yani news zinaendelea hata kama soko limestop. Kwa hiyo mara nyingi unakuta labda ni news ambayo imekuwa imetokea, inakuwa ni news ambayo inakuwa imetokea over a weekend. So kama imetokea over a weekend, inakuja kuonekana effect yake katika siku za pale ambapo market inakuwa inafunguliwa. Ndio maana inakuwa inatokea hivyo. So I hope kwamba nimeeleweka, na next time gap utakapotokea hautakuwa na shida nao. So unaweza ukaangalia kwenye pair karibu zote za GBP zina hilo gap, karibu zote GBP. Kwa unaweza ukalicheck then ukatumia kama ni opportunity ya kupata some pips za ku nani nazo. So thank you a lot. Niwatakie sikukuu njema, kwa sababu inaweza ikawa video ya mwisho kwa mwaka huu kama sitafanya video ya binary, lakini next year tunafikiria kujiinvolve katika binary. So kaeni tayari pia kwa ujio wa binary na kwa ujio wa kuanza kutrade volatility index. And niwashukuru kwa support ambao umenionyesha for this year and for the next year. Tuendelee kuwa pamoja na kushirikiana. Thank you and have a nice day. Bye.